Ndani ya jengo la ibada, kuna utaratibu wa kawaida wa kumsubiri atoke aweze kukamatwa au kutoa kushirikiana na uongozi wa kanisa ili watoe ushirikiano wa kumkamata mhalifu aliyoko katika ibada kama kuna ulazima na uharaka wa kufanya hivyo. Sasa pale inapotokea kwamba yote hayo hayakuzingatiwa, hakuna uongozi wa kanisa unaoshirikiana, unaleta taharuki zisizokuwa na sababu. Endapo watu wangetaharuki vibaya, yangeweza yakatokea mambo mengine ambayo ni mabaya zaidi. Kwa hiyo ningependa kutoa rai kwa jeshi la polisi na vyombo vya ulinzi na usalama kujitahidi kuhimiza askari wao kwenye swala la weledi na kwenye swala la kutumia maarifa kwenye maeneo ambayo ni sensitive, hasa maeneo ya ibada. Sasa ninaposema hivi, mimi siungi mkono mtu yoyote anayevunja sheria akikimbilia kwenye majengo ya ibada. Siungi mkono mtu kuvunja sheria na kwenda kuabudu. Ninachosema tu, endapo kuna aliyevunja sheria na amethibitika kuvunja sheria, lakini yuko kwenye nyumba ya ibada, taratibu zinazofaa zifuatwe bila kuleta taharuki. Pale panapotumika nguvu nyingi kujaribu kusahihisha tatizo dogo au kubwa kwa nguvu nyingi, ni mbaya kuliko tatizo lenyewe. Ninafananisha na kupiga bunduki, unatumia risasi kumpiga kipepeo au mende kwa kutumia risasi. Ni mtu hawezi kukuelewa. Kuna taratibu ya kuua tembo, kuna taratibu ya kuua mende na kadhalika. Kwa hiyo ningeomba jambo hili.